Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Ni hii bwana ni nyingine katika suala zima la harakati ambazo anazifanya Harmonize Konde Boy. Harakati zinaendelea na anazidi kustruggle kuhaso kuhakikisha kwamba binti Kajala Masanja anarudi katika himaya yake, anakuwa tena mpenzi wake kama ilivyokuwa hapo awali, miaka kadhaa ili mwaka jana tuseme, maana sio miaka kadhaa iliyopita, ni mwaka jana tu wameachana wawili hawa. Harmonize akawa na girlfriend mwingine ambaye ni Brianna, lakini baada ya muda unavyozidi kwenda wameachana na Brianna kiroho safi kinyamwezi, na mpaka sasa hivi bado kila mtu amemfollow mwenzie, hawana baya. Lakini baada ya kuachana Harmonize na Brianna, tunaona kwamba Harmonize bwana alimweka wazi maana moja kati ya sababu ambazo zilisababisha Harmonize na Brianna kuachana ni kwa sababu ya Kajala vile vile, kwa sababu Harmonize mwenyewe alimweka wazi Brianna kwamba hajui na wala hana uhakika kwamba yeye amesha move on baada ya kuachana na mtu ambaye walikuwepo naye katika mahusiano, yani Kajala. Kwa hiyo Brianna baada ya kufahamu kwamba Harmonize bado haja move on kwa Kajala, basi obviously Brianna ikabidi afunge vilago na kubounce. So sasa hivi bwana ni kwamba kutokana na vitu ambavyo vilisababisha Harmonize na Kajala kuachana, tunaona kwamba imemuia pagumu Harmonize kupata nafasi tena kwa Kajala, maana mpaka sasa hivi bwana tunaona kwamba Kajala bwana amenyamaza kimya, hajamjibu Harmonize hata kidogo kuhusiana na ombi lake la kurudiana naye. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunaona kwamba Harmonize bwana na Kajala bado hawajarudiana, na Harmonize amekuwa akifanya jitihada nyingi sana kuhakikisha tu kwamba anapata attention ya Kajala, ikiwemo ukiachana na mambo ya bango. Harmonize amekuwa akiweka ujumbe mara nyingi sana ambao unamlenga Kajala kumuomba arudi, asameane na vitu vingine kama hivyo, maisha yaendelee. Lakini amekuwa Harmonize mpaka akidedicate awards hivi karibuni tu katika tunzo za mziki hapa Tanzania za BASATA, ni kwamba Harmonize bwana alidedicate moja kati ya tunzo zake kwa Kajala. So baada ya hayo yote kuisha, tumeona hivi karibuni sasa ni kwamba Harmonize alinunua maua akayaweka pale akitegemea kwamba Kajala atakuja amkabidhi maua, lakini maua mpaka yamenyauka. Lakini pia vile vile ni kwamba tumeangalia tumeona pia kitu kingine ambapo tumeona bwana kwamba Harmonize bwana amenunua tena zawadi nyingine, yani hajakata tamaa, amenunua tena zawadi nyingine, na this time around bwana ni kwamba Harmonize bwana amenunua hizi zinaitwa rosali kama sikosei, na cheni fulani hivi, lakini zote hizi ni gold na gharama ambayo ametumia ni almost milioni 5 za Kitanzania. Hivyo ndivyo jinsi gani ambavyo Harmonize ana spend pesa ili mradi tu kumplease au wanasema kwamba kumspoil au kumimpress Kajala ili mradi tu warudi. Harmonize ameposti mpaka risiti za manunuzi ya hizo cheni mbili, ambapo ameandika kwamba kuna moja hapa ameinunua kwa milioni 1,500,000 cash na nyingine ameinunua kwa takriban milioni 3,400,000. Hizo zote ni za gold pure, yani hiyo ni pure gold, ni dhahabu halisi kabisa. Harmonize amenunua kutokana na kwamba kuna tendency ambayo ameinoti kutoka kwa Kajala, kwa sababu ameshaishi naye kwa muda fulani. Amemnoti kwamba Kajala bwana anapenda sana gold and God, yani anampenda Mungu, lakini pia vile vile anapenda sana vito vya gold. Kwa hiyo amenunua rosali kama vile kumaanisha kwamba imani ya Kajala ni Mkristo, mambo ya Mungu na nini. Amenunua rosali, lakini rosali ile ni ya gold pure ambayo ameigharamia kwa milioni 1.5. Na pia vile vile kuna mkufu mwingine hapa pembeni ambao amenunua pia ni wa gold ambao wenyewe amenunua kwa takriban milioni 3,400,000. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile ameandika kwamba nothing sweeter than spending your money for someone you love. Inamaanisha kwamba hakuna kitu bora au hakuna kitu kizuri kama vile kutumia pesa kwa mtu umpendaye. Hakuna kitu kizuri kama kutumia pesa kwa mtu umpendaye. Huo ni ujumbe wa Harmonize. Lakini pia vile vile ameandika hivyo kama nilivyokuelezea kwamba nothing sweeter than spending money for the one you love. Lakini pia vile vile kuna ujumbe mwingine hapa ameandika kwamba big, big drip, tell her take me back. Bwana. Lakini pia vile vile kuna ujumbe tena hapa ameandika kwamba it's so sweet spending your Money to someone you really love. Alafu akaendelea kwamba bwana wakupeleka sasa milioni 5 for the gold drip. Amemaanisha kwamba akipatikana mtu wa kupeleka akipatikana mtu ambaye atajitolea kupeleka hivi vitu kwa Kajala atamlipa milioni 5. Kwa hiyo ni kwamba ametumia almost milioni 5 kununua hizi dhahabu. Amenunua hii cheni ya gold pamoja na hii rosari ya gold almost milioni 5, kwa sababu ni kama milioni 4 hivi na laki 9 ambao ni kama milioni 5 tu bwana. Lakini pia vile vile kwa mtu ambaye atapeleka huu mzigo kwa Kajala pia atapewa milioni 5. Usisahau kwamba Harmonize pia amegharamia takriban milioni 12 kwa lile bango pale Kinondoni. Kwa hiyo hizo ni pesa ambazo anazidi kuzitombua. Anazidi kutumbua mpunga, mtonyo, mimane, ngawila, njuluku zinakwenda kwa Kajala, lakini mpaka sasa hivi Kajala hajarespond chochote mpaka hivi sasa. Mambo hayo sijui Kajala anataka nini kwa Makonde afanye ili amsamehe, lakini mpaka hivi sasa kwa hizi harakati za kutumbua hela Kajala ni kama vile hazioni. Lakini pia vile vile vyombo vya habari tofauti tofauti bwana vimeposti kuhusiana na hili swala, ambapo kuna page hapa imeandika kwamba star wa Bongo Flava Harmonize ameendelea kumuomba Kajala Frida msamaha warudiane. Kupitia IG story yake Harmonize ameonyesha zawadi zenye thamani ya shilingi milioni 5. CEO huyu wa Konde Music ameonyesha risiti za vitu alivyovinunua na kuomba mtu amwambie Kajala amunblock huko Instagram. Of course hicho ndio kitu ambacho labda pia ulikuwa labda hujakinoti ni kwamba maana kuna post nyingine hapa ameandika kwamba can someone please tell her to unblock me on Instagram. Akiwa anamaanisha kwamba yani ni kwamba Kajala bwana alimblock Harmonize, lakini hapa ametuma ujumbe kwamba tafadhali kama kuna mtu amwambie Kajala amunblock huko Instagram. So hiyo ni moja kati ya maombi. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui ni kwamba bwana Kajala amempiga kufuli Harmonize. Kwa hivyo vitu vyote hivi ambavyo Harmonize anavifanya Kajala havioni kwake direct, labda kupitia page tofauti tofauti za udaku, lakini sio kutoka kwa Harmonize mwenyewe. Hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea. So akaendelea hapa kusema kwamba CEO huyu wa Konde Music Worldwide amesema kwamba kupitia IG story yake Harmonize ameonyesha zawadi zenye thamani ya milioni 5 na CEO huyu wa Konde Music Worldwide ameonyesha risiti ya vitu alivyovinunua na kumwomba mtu amwambie Kajala Frida amunblock Instagram. Lakini kuna page nyingine hapa pia wameandika kwa urefu, wamesema kwamba bwana, muendelezo wa mwanamuziki Harmonize kumwomba msamaha aliyekuwa mpenzi wake Kajala Frida ameendelea, ambapo safari hii ameamua kununua vitu vya dhahabu zenye thamani ya kiasi cha shilingi milioni 5 za Kitanzania kwa ajili ya mpenzi wake huyo. Konde ametumia Insta story yake kuweka wazi dhamira au na gharama za vitu hivyo alivyotaja kuwa ni kama zawadi kwa ajili ya aliyekuwa mpenzi wake huyo wa zamani. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Harmonize bwana anazidi kustruggle kuhakikisha tu kwamba yeye na Kajala wanarudiana. Ukiwa kama mdau, una ushauri gani, una maoni gani, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.